Haya ni mambo machache natamani kushare na wewe. Jambo la kwanza, watu wengi hawafanikiwi kwa ajili ya vitu viwili, hofu na woga. Kama kuna jambo ambalo adui amefanikiwa kufunika ufahamu wa watu wa Mungu leo, ni kufunika ufahamu wako ili ugubikwe na kitu kinaitwa hofu na woga, vitu ambavyo vinapelekea matokeo yaliyokusudiwa kuwepo kwenye maisha yako hayawezi kuwepo tena. Haleluya. Tumefundishana mara kadhaa na ninatamani tunapoenda mwaka 2025 neno hili lijirejelee tena kichwani mwako, ya kwamba kama kweli unahitaji mambo makubwa mwaka huu, kitu kinachoitwa hofu na kitu kinachoitwa woga ni lazima viondoke katikati ya maisha yako. Unless utakuwa umeokoka, Yesu ni Bwana, utatembea na neno la mwaka huu na mifungo back to back, lakini sahau kuhusu mambo makubwa, kwa sababu mambo makubwa ni ya watu majasiri, ni ya watu wenye uthubutu, ni ya watu wasiotishwa. Muulize mtu yoyote aliyefanikiwa, kulikuwa na uthubutu sehemu, na katikati ya mipango yoyote mikubwa hawakosi watu kuja kukulisha uoga. Hautaweza kufanikiwa. Unataka kufanya uzinduzi, ufanye live recording. Ngoja nimpigie mtu mmoja hapa ambaye aliwahi kufanya live recording. Anamuendea hewani, chwa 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 chwa. Huyo mtu akipokea, bwana kuna mwanao hapa anataka kufanya live recording, hata live recording. Mwambie aniulize mimi, ndio maana tunakuuliza bia, basi angeacha afanye vitu vingine. Sasa nataka nikuonesha andiko hili, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5. Kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5. Kama umepaona hapo sema amen. Na ninafurahi ya kwamba ibada hii inafuatiliwa na watu wengi kutoka maeneo mbalimbali, na jambo zuri, wako wanangu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, na wengine hata sio washirika wa mahali hapa wamejiunga na sisi kwenye mfungo. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5, neno la Mungu linasema, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Anasema kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Amen. Haya ni maneno ya Mungu anazungumza na Yoshua. Na hii ni time ambayo Yoshua amekabidhiwa jukumu la kuifikisha ile kusanyiko kwenye nchi ya ahadi. Warning ambayo inatolewa hapa inanifikirisha sana. Kwanza Mungu anamwambia hapata kuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele yako. Kwa kifupi, hakutakuwa na adui yoyote wa kukuzuia. Hili si ni neno zuri? Hii akiisema Mungu kwenye maisha yako si imekaa vizuri? But angalia mstari wa 6. Wakati Mungu anakuambia hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Haya ni maneno mazuri Mungu anayasema. Lakini nataka uconcentrate kwenye mstari wa 6. Anasema nini? Anasema mstari wa 6, uwe hodari. Hebu sema niwe hodari. Alafu sema na moyo wa ushujaa. You see now, swala la hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako ni jambo moja. Lakini pamoja na kwamba hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako, Mungu anakuambia hayo yote yanawezekana, lakini kuna vitu wewe lazima uvifanye. Haleluya. Lazima mtu binafsi avifanye. Hivi hapa anasema nini? Anasema uwe hodari. Mtu hodari ni mtu makini, ni mtu ambaye hafanyi kitu kama anabeti. Ukiwa unabeti unajiuliza atashinda huyu au atashinda huyu. Mtu makini anaenda straight kwenye kitu ambacho ana uhakika nacho. Namba 2, anasema uwe shujaa. Kwa nini uwe shujaa? Kwa sababu kuna vitisho utakutana navyo katikati ya safari.
Hakuna mtu atakayesimama mbele yako, lakini vitisho vipo. So 2025 ni mwaka wa mambo makubwa, lakini vitisho vipo. Wako watu watakutisha kwamba mipango ulionayo hutafanikiwa. Hiyo biashara iliyokata wengi. Hakuna mtu alijenga hapo nyumba ikakaa. Hiyo biashara kwenye huo mkoa huwezi kutoboa, kuna wanga huo mkoa hujai kuambiwa. Juu Mungu ameshakupa assignment ya kwamba hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Kama ni kwenye biashara, Mungu anataka we uwe kichwa, wengine wawe mikia. Maana uongoze kwenye biashara, asiweko mtu mbele. Lakini ili ukae pale mbele, watafute wafanyabiashara waangalie mikato yao. Umewahi kusikia umesikia stories za wafanyabiashara? Zamani walikuwa wanasema wapare. Sema mpare, naweza ukaenda kwenye shop lake, ana hela ndefu, lakini chakula vile anakula hakilingani na hela alionayo. Sasa swali la msingi unamuuliza, we una hela? Anasema mimi sina hela. We unajuaje wenye hela wanakulaje na una hela? Kwa ukienda kwa tajiri unataka ale vile we unataka. So we unajuaje matajiri wanakula hivyo ambavyo we unataka? Kuna watu wanaitwa wakinga. Bwana Yesu apewe sifa. Watu waliokuwa wanasemekanika, yani sitaki mtu anikoti kama mimi ndio nasema, ilikuwaga inasemwa hivi, tulikuwa tunasikia watu wanasema hivi kwamba wakinga ni mahodari kwa bajeti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini guess what? Nenda leo Kariakoo, kaangalie shughuli ambayo wakinga wameipiga hapa Kariakoo. Usitafute kwenda Makete, hapa nenda ukaone shughuli wanayoipiga wakinga hapo, ndio utaelewa kumbe wakati mwingine yako maneno yanasemwa kwako ili ubaki kwenye viwango hivyo hivyo. Lakini wabishi ni wale wanaoambia unakula ugali na picha ya samaki, wao wanaendelea na biashara. Oi, hautatoka, unaendelea na biashara. Nyinyi mnatumia dawa kufanya, wanaendelea na biashara. Kwa nini? Kwa sababu bila ubishi, bila ushujaa, bila uhodari utoboi. Umefungua kasaluni tu mchana unaagiza pizza. Haleluya.
Amen.
Unasema Bwana anabarikiwa na shuhuda. Sijala pizza muda wa kutosha. Bwana amenipa neema leo, acha niagize pizza. Utoboi. Sijui kama naeleweka wanangu.
Amen. Amen.
Si tunataka matokeo.
Yes.
Ngoja nikupe mfano wangu mimi. Mimi leo nimeambia nilikuwa Dodoma. Wakati nikiwa Dodoma nilikuwa na sababu milioni hivi za kubaki. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na sababu kama milioni hivi za kubaki. Lakini nimeenda na kugeuza. So zile sababu milioni zote zilikuwa hazina sababu ya msingi kwangu kunibakiza Dodoma. Sasa ukitaka uone matokeo kwenye maisha yako, uwe una uwezo wa kuthubutu kuacha baadhi ya vitu kwa ajili ya vitu.
Amen.
Ukiwa una uwezo wa kuacha vitu kwa ajili ya vitu, utaona matokeo.
Yes.
Lakini sio kila chance inayoonekana mbele yako unataka uende nayo perpendicular, utoboi. So ni mwaka wa mambo makubwa, lakini Bwana anaweka msisitizo kwenye mstari wa 6, anamwambia Yoshua, hapana mtu atakayesimama mbele yako, lakini wewe ili ufanikiwe ni lazima, ni lazima. Sio mambo ya ombi, mambo Mungu aliniambia, Mungu alinisemesha. Hiyo haitoshi. Nimalizilie huo mstari, pastor anasemaje hapo mwisho wake? Kuna mstari wa nimesoma wa 5 na wa 6.
Amen.
Huko mstari wa 7 hapa anamsisitiza vitu vingine hapa. Anasema nini?
Tunarudia mstari wa 6, anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
maana ni wewe utakayewalithisha watu, maana ni wewe, utakayewalithisha watu hawa nchi hii niliyokuapia.
Hold up. Hold up. Nataka twende vizuri. Dakika zangu ni chache sana. Umesikia hayo maneno hadi hapo?
Amen.
Rudi mstari wa 5 alafu rudi huo wa 6 hadi hapo ulipoishia. Angalia maneno ya Mungu anayosema, alafu angalia assignment anayopewa Joshua.
Amen. Mstari wa 5 anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Anasemaje? Hiyo natamani ulichukua hilo neno ya kwamba sisi tunatembea kwa imani, ya kwamba tunaamini hapana mtu Yoyote atakayesimama mbele yetu. Sili ni neno Mungu ameahidi.
Naam.
Anasemaje tena?
Siku zote za maisha yako,
Siku zote za maisha yetu.
kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
Kama Mungu alivyotembea na Musa,
ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
ndivyo Mungu atatembea na wewe.
Anasema sitakupungukia
Anasema swala la kupungukiwa sahau, wala kuachwa sahau.
wala sitokuacha. Uwe.
Haya ni maneno ambayo Mungu anamwahidi mtu anaitwa Joshua. Kama Mungu akikuahidi maneno haya, mwanangu, unaweza ukalala miguu juu ujishughulishe na chochote. Kwa sababu kumbuka amesema hata nipungukia. Kwa hiyo sahau kuhusu kupungukiwa na sahau kuhusu kuachwa. Mungu hawezi kuniacha.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ungerelax? Ndio maana Mungu alijua huyu dogo atarelax baada ya haya maneno. Ndio maana chini yake story inabadilika. Anasema nini?
Mstari wa 6 anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Wa nini tena ushujaa?
maana ni wewe
Hold there. Unajiuliza hilo swali? Yaani wa nini tena ushujaa? Mungu amesema hata nipungukia wala hata niacha. Hakuna mtu atakayesimama mbele yangu. Ushujaa wa nini tena? Kwa nini niwe shujaa? Si ni relax? Kwa sababu Mungu hawezi kuniacha, hawezi kunipungukia. Maana kama nafanya biashara chuma ulete hata gusa hiyo biashara. Then kwa nini niwe shujaa? Kwa nini niwe hodari? Hapa ndio ambapo mwana wa Mungu unapishanaga na baraka. Ukisoma huo mstari unachukua Yoshua 1 mstari wa 5 as prayer point, unasimama naye, unakomana hicho cho kipengele. Baba, umesema kwenye neno lako sawa sawa na Yoshua sura ya 1 mstari wa 5 ya kwamba Bwana hautaniacha, Bwana hautanipungukia, kwenye kazi hautanipungukia, kwenye afya hutanipungukia, katika jina la Yesu, amen. Halafu unatoka unaenda kwenye biashara, unasikia jirani kwenye hiyo biashara anakuambia, kwanza hicho kibanda umeingia sana huku, ni lazima hicho kibanda kitarudi, tutaona. Labda sijatoka Tanga. Ukisikia hilo neno unarudi tena kwenye prayer. Baba, kama Yoshua 1 mstari wa 5, hautanipungukia, hautaniacha. Jamani, mshua shamalizana na wewe, hata kupungukia, hata kuacha. Mstari wa 6 anasema pamoja na kwamba sitakuacha, wewe unapaswa kuwa hodari, lakini uwe shujaa.
Amen.
Anayekupiga biti mpige biti.
Yes.
Mashujaa huwa hawatishwi.
Yes.
Anayekuja kichwa kichwa 2025 twende naye kwanza 1 2 ili ajue sisi ni majasiri.
Yeah. Yes.
Wangapi wanayo neema ya kuelewa hapa? Wampigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Stori za kupigwa biti 2025 hakuna. Oh, huyo mchumba wako tuulize sisi. Anataka kukuoa, tuulize sisi. Hey. Hakuna muoaji hapo.
Mm.
Kwanza nikupe story ya huyo kijana, ukoo wao.
Mm-hmm. Mm.
Kuna wakati mtu aliniletea story, yani ilikuwa kama Mungu. Wakaniletea habari yake, kumbe ilikuwa kwa wakati kama huu. Ukoo wao hao hujawajua. Anakujaza maneno ya kutisha. Juji, juji, juji. Na wewe mwepesi wa kiroho mwanangu, ukisikiliza hivyo vitisho za kuolewa na ukoo una wachawi. Ifike point mtu anakuletea story, niambie hawa ni wachawi, unasema kama kuna kitu amekosea ni kumdeti mlokole. Waje na wanga wa ukoo wao. Hapa ndio tunawafanyia deliverance.
Yes. Yes.
Hapa amekuja kufunguliwa.
Yes.
Aje na ukoo wa wachawi, aje na vinyamkela, hapa tunawafungua.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wengine waliambiwa wakaanza huduma sehemu, wakasema kuna wachawi, hatutaweza kwenda huko. Tutawezaje? Ndio tunapaswa kwenda hapo. Haleluya. Ndio tunaenda hapo. Ndio tunaenda kutibua kisima hapo.
Yes. Ndio.
Biblia inasema wewe ni chumvi. Utakapokanyaga ladha ibadilike.
Yes.
Utakapokanyaga wajue kuna kitu kimeongezwa.
Ndio.
Utakapoondoka wajue kuna kitu kimepungua.
Yes.
Sijui nani anaelewa aseme amen.
Amen.
Anasema uwe na moyo wa Mungu. Hataki watu soft kama biskuti. Wamekunena kidogo, nimenenwa, Siwezi kujichanganya na hili kanisa. Kuna makanisa yako kiroho hawasemani, mtaabudu hapo. Wewe bado ni biskuti.
Yes.
Wewe mwana bado ni biskuti.
Kabisa.
Hebu toka kwenye hizo level.
Yes.
Wanaokujaga kukupasua kichwa wajue huyu ni mtu hodari na ana ushujaa ndani.
Yeah.
Halafu Bwana yuko pamoja na yeye.
Ndio.
Mungu hawezi kumuacha.
Ndio.
Ninakuhakikishia lazima mambo makubwa yatakuwa kwako.
Yes.
Hayo maneno sio Masanja anasema, hayo maneno ni Mungu anamwambia Joshua.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sio pastor anasema. Mstari huo unaofuatia anasema nini pastor? Kuna kakitu hapo. Kwanza huo wa sita umalize hadi mwisho.
Amen. Tumalizie wa 6. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Anasemaje? Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia.
Sio Mungu, wewe. Yaani Mungu anakusetia vitu, wewe ndio unamalizana na hivyo vitu. Yaani sio habari ya Musa ameshakufa, Yoshua kaa hapa msubiri Mungu. Mungu ameshafanya yake, alafu sasa ni wewe utakayewarithisha hawa watu. Kwa hiyo ni wewe utakayeleta badiliko kwenye familia, ni wewe utakayeleta badiliko kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye hebu sema ni mimi nitakayeleta badiliko.
Amen. Yes. Ni mimi nitakayeleta badiliko.
Hebu sema ni mimi nitakayeanzisha historia mpya.
Ni mimi nitakayeanzisha historia mpya.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, yale yote ambayo ukoo wenu hawajawahi kufanya, wewe ukayaanze kwa jina la Yesu.
Tangaza kwa jina la Yesu. Yale yote ambayo ukoo wetu hayajawahi kufanya. Yes, in Jesus name.
Yale ambayo ukoo haujawahi kugusa, wewe ukaguse kwa jina la Yesu.
Ndio. Jesus name.
Mataifa ambayo ukoo haujawahi safiri, wewe ukasafiri kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Biashara ambazo ukoo wako hawajawahi kufanya, wewe ukaanze kufanya kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Hebu ipokee iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. I receive it.
Shauti haleluya.
Hallelujah. Yes.
Afadhali Pastor Mwakabada, mimi kwenye ukoo wetu hamna padri, hamna mchungaji. Haleluya. Mimi ndio ninakata utepe.
Amen.
Watu wa ukoo wetu wanasema you are not serious. Mchungaji. Siku nyingine sisi tulitokea kutoka na sali Katoliki. Siku nyingine tulipata msiba kule kijijini. Sasa kwa sababu padri anajua mimi nimeokoka, nilivyorudi kwenye msiba wa huyo ndugu yangu, padri akaleta mkwala pale kwamba tumeasi dini. Haleluya. Kwa hiyo mjadala uliokuweko pale, inawezekana azike, yani ifanyike misa au isifanyike. Haleluya. Kwa sababu tumeasi dini, nikamwambia padri atakuwa anakosea. Aliyeasi ni mimi. Haleluya. Sio marehemu alikuwa bado huko huko tu. Ni mimi na marehemu tunahusiana nini? Hapana, wewe si pia mwanafamilia. Nikaza sawa. Sasa mwambieni padri, maana tuongee na mngemwambia padri kama hataki mimi nimalize hiyo show fast.
Yes.
Haleluya.
Yeah.
Nikamwambia padri tena haina process.
Yes.
Kama upepo.
Haina kulemba.
Aseme su. Mimi nimalizane na hiyo shughuli.
Mbona wote wataasi?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aseme tu su. Yaani kuna level unafika unakuwa nunda.
Yes.
Unakuwa mbishi.
Ndio.
Yoyote anayeinuka ili kukurudisha nyuma ndio unasonga zaidi mbele.
Yes.
Hao ndio Mungu anafanya nao kazi.
Ndio.
Kwenye Biblia Mungu hajafanya kazi na raia yoyote muoga.
Yes.
Anasema kwenye neno lake, mimi sijawapa nyinyi roho ya woga.
Ndio.
Mmeitoa wapi?
Yes.
Ulikoitoa huko. Option mbili, either ukatumike huko, kama unakaa hapa, huu ni ufalme wa watu majasiri.
Yes.
Biblia inasema wakati wengine wanamuogopa Goliati, dogo mmoja anaitwa Daudi, sio mwanajeshi, akasema hii shughuli mimi naiweza. Mungu anawatafuta wakina Daudi leo.
Amen.
Wakina Daudi wako wapi leo? Haleluya.
Amen.
Yaani dunia inavyoenda, unawapoteza majasiri. Zamani tulikuwa tunasimuliwa kwamba vijana wa Kimasai wanaitwa Moran, ili waoe walikuwa wanaua simba. Ndio wanaonekana Vijana strong wako tayari kuoa. Tulikuwa tunasimuliwa, anyway, mimi sio Mmasai. Haleluya.
Amen.
Leo wako humu wanauza dawa wa Masai. Namuuliza mwanangu mmoja pale sasa, bro, wewe ulishaua simba? Mimi simba? Hapana, hata kuona sijaona. Namwambia hujaona vipi wewe, si umri huu ndio ilibidi uue simba ili uue. Hapana, hiyo ilikuwa anasema tu. Ataweza auue simba na mkuki? Ataua. Hii ni porojo. Haleluya.
Amen.
Lakini kama kweli walikuwa wanaua simba, unajiuliza ujasiri umeenda wapi? Umeishia wapi ujasiri? Ujasiri umeondoka. Leo vijana waliokuwa wanaua simba hawataki, wanataka kwenda beach. Unaenda beach unakuta Wamasai. Wamasai wanasubiri wazungu. Unajiuliza hawa waliokuwa wanaua simba wanatafuta wazungu. Haleluya.
Amen.
Vijana majasiri tunaowategemea wanaolewa. Dunia imeenda maili nyingi mbele. Dunia imeenda viwango vingi. Watu wa Mungu. Vijana wanapaka ile kwenye lips ile. Anataka awe na lips inaitwa lips denda. Hataki mtoto wa kiume hataki lips ikauke. Anagusisha sijui kilip shine kidogo. Yaani lips unamwangalia. Hawa ndio majasiri ambao miaka ya kijijini mkiwa na mtoto wa kiume baba anajidaia ya kwamba humo ndani ana askari. Leo maaskari wanalamba lips.
Kuishi.
Leo nguvu kazi ya taifa imeisha. Mungu anawatafuta wanaoelewa kusudi.
Yes.
Mungu anawatafuta wanaoelewa ya kwamba aliwaumba wawe wanaume ili wafanye majukumu ya kiwanaume.
Yes.
Unaposoma kwenye Biblia, wanaume wengine tunawasoma kwenye Biblia, maandiko yanasema walipoona uharibifu walipiga kelele, mvua inyamaze. Maana kuna raia wanazingua kimya mpaka nitamke mwanaume. Alafu kijamaa kinarudi tena kwenye prayer. Tuna mfungo wa siku 14, kuna madogo wa kiume mnakula. Shame on you. Katikati ya mfungo huwezi kutoboa masaa 12. Kuna jela. Haleluya.
Yes. Kwa kweli.
Haleluya. Unaishije kisoft soft? Mungu anamwambia Joshua, mimi niko na wewe.
Yes.
Mimi utawafikisha watu, lakini ushujaa na ujasiri lazima uwe kwako ili uyapate matokeo.
Yes. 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 Amen.
Nami natangaza 2025, hiyo roho ya ujasiri iinuke ndani yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Roho ya ujasiri ipambe moto ndani yako, ili kila mikataba ya uoga isisainiwe kwako kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana sasa hivi wafanyabiashara wengi wakubwa wanawake. Wanawake sasa hivi ndio wanaongoza kwa biashara. Yaani ule ujasiri uliokuwa kwa wanaume wameuadapti. Wanaona nyinyi mnataka lip shine, subiri si tuingie. Unaenda China unakakuta kadada kamjini kako hapo kamejitwisha furushi lingine huku kana pekenywa pekenywa kitu huku kameshika simu ya Snapchat. Oh, hivi viatu mkinipa 120,000, 120,000, wateja wangu wazuri, nawapenda nawapenda. Mtoto wa kiume yuko Mlimani City ameosha Air Force. Anasubiri saa 1 akachungulie pale kwenye movie. Ni movie gani saa 1? Neno la mwaka likitoka unalirukia na wewe. Hey, mwaka wa mambo makubwa. Hey. Mwaka wa mambo makubwa. Mwaka wa mambo makubwa wanangu. Kwa usofti huo mambo makubwa yanatokea wapi? Mimi ninampenda Mungu anavyotangaza mambo makubwa, anasisitiza. Nisomee mstari wa 7, mtumishi wa Mungu hapo.
Amen.
Anasema nini?
Mstari wa 7 anasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Ukatende
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote Aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
yote Rudia, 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 rudia. Aliyokuamuru nani?
Musa mtumishi wangu.
Aliyokuamuru nani?
Musa mtumishi wangu.
Wanangu, eneo ambalo unapishanaga na baraka yako ndio hilo. Mungu anaweza kukuasaini upokee mambo makubwa mwaka huu, but anataka ufanye sawa sawa na mchungaji wako anachokuambia.
Yes.
Biashara ya nawe uko rohoni ni sawa, na we unajua kusoma neno ni sawa, na we unamsikiaga Bwana ni sawa. As long as uko kwenye madhabahu ya Free Church, kile Mungu ataniambia kukuambia, nikikwambia just do it.
Yes.
Mungu anamwambia Joshua, wewe ndio utakaopeleka ili kusanyiko, lakini when it comes to action, fanya kama mtumishi wangu Musa alivyokuamuru. Yaani kwa lugha nyingine, Joshua, usijitie kielele kwamba Mungu anasemaga na mimi. Hii kazi kuna mtu alianza. Hiyo safari ambayo Joshua unaipokea, kuna mtu alienda akapiga mapigo 10 kwa Farao, akakubaliwa kuwaondoa hao watu.
Yes. Yes.
Siichukulii kawaida.
Ndio.
Sasa leo unapochukua hiyo nafasi ya kusema mimi sitamsikiliza mtu unless Mungu aniambie, that's where unapishana na muujiza. Natamani sana wachungaji vijana mnisikilize, manabii vijana, mitume vijana, nisikilizeni.
Yes.
Kama Mungu anamwambia hili neno Joshua ya kwamba aangalie kutenda sawa sawa na alivyoamuru mtumishi wa Mungu Musa, halafu yeye angeinuka na akili binafsi, kusingekuwa na matokeo. Na ndiyo sababu watu wengi maisha yao yanaenda yanafika sehemu yanakata hapo. Kwa nini? Ni kwa sababu mnafika wakati mnauchukulia poa ule uamuzi ambao Mungu ameweka juu yetu kwa baba zetu wa kiroho, kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu ametembea nao muda mrefu, tunawachukulia poa. Leo vijana wengi kishaona unayo neema ndani yako, babako wa kiroho sio issue tena. Haleluya. Na ndio hapo ambapo unaona kuna mtu ukimsikiliza akiwa anatabiri unasema nabii wa Bwana yuko hapa. But guess what? Mpe miaka 3 mbele. Mnajiuliza alikuwa wapi yule mwanao ambaye alikuwa na neema tuliiona mbele yako? Kapotea. Na kapotea kwa nini? Ni kwa sababu ya kuchukulia poa maelekezo. This is the principle. Hiyo ndiyo kanuni inayo operate kwenye ulimwengu wa roho. Kama unahubiri injili sawa sawa na maagizo ya Mungu, principle it has to be there. Don't compromise. Hallelujah.
Amen.
Ili uyapate matokeo. How many times nawaambia vitu vyepesi kufanya? Nawaambia make sure umemwalika mtu ibadani. Fanya hivyo tu. Wewe ukishaosha laba zako, umeosha sandals zako, umechomeka, mimi naenda ibadani, imetoka. Unapishana na watu 20 na mwingine anakusimamisha hadi anakuchelewesha ibadani. Niambie Jesus, sikuoni. Unamuuliza unaenda wapi? Nipo tu. Yaani hata kushtuka kwamba Mungu amekuwekea kamtego, yupo tu. Anasubiri wewe umwambie twenzetu ibadani. Nipo tu leo, sina issue. Yani leo ilikuwa issue ya kwenda kazini, tulikuwa off. Nimemaliza kufua asubuhi. Yani leo niangalie tu marudio ya zile nini tamthilia. Wewe hata ushtuki. Haleluya. Hata ushtuki. Halafu kija mbele za Bwana, Bwana Yesu. Yaani Roho Mtakatifu mwenyewe anakaa kwenye kiti pembeni anakuangalia, sasa unapoteza muda. Connection ya blessing ilikuwa kwa yule uliyomwacha pale, yule uliompita mtaani.
Yes.
Ndio blessing yako ilikuwa imeconnectiwa pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo tumekubaliana, tumesema tuombe kwa ajili ya ardhi, tuombe kwa ajili ya nchi, tuombe kwa ajili ya dunia. Dunia imebeba utajiri. Hii ardhi hii imebeba utajiri. Kuna watu leo wanakaa miguu juu, wana enjoy life kwa sababu ya investment walioifanya kwenye hii ardhi ambayo wewe haikupi matokeo. Haleluya. Wewe haujiungamanishi na hiyo. Tukiweka hizo prayer point, kuna mtu anachukulia kawaida sana. Ardhi jamani, mimi mbona sio mkulima? Ardhi. Ardhi ya nini? Mambo ya ardhi tena. Yaani baba anatuwekea maandiko sababu yeye mkulima. My dear.
Watu wana maapartment wamepangisha, wanalipwa kwa dola. Mwanangu Ebeneza. Ebeneza yuko wapi? Yule pale. Muulizeni Ebeneza watu wanavyokula dola kwa mwezi, kwa sababu waliinvest kwenye hii unayokanyaga ardhi, wewe haupatani nayo. Nisikilize kwa kifupi, ardhi na sisi ni kama kurwa na doto.
Yes.
Biblia inasema Mungu alituumba kutoka kwenye mavumbi, yani, si ndio? So sisi na ardhi ni kurwa na doto. Sema tunazingua ardhi. Sasa mimi sikujui. Unapanda havioti, vikiota havistawi, vikistawi havibebi mimba, vikibeba mimba havizai, vikizaa vinakufa kabla vikomae. Ardhi imekugomea. Unanunua uwanja kabisa. Yaani adui ameshapambana na wewe, usinunue uwanja, usinunue uwanja. Uwanja ni ardhi. Usione kuna vibinti viko hapa, baba namshukuru Mungu kwa kweli nimefanikiwa kupata kiwanja. Ardhi hiyo inaitwa.
Yes.
Haleluya. Na umefanikiwa kupata kiwanja, adui ameshindwa kukuzuia usinunue kiwanja. Umeshafanikiwa, umenunua kiwanja. By the time unaitaita mafundi wa kuchorea ramani, unasikia sasa hiki ni kiwanja cha jeshi.
Mm-hmm.
Unasema jamani, cha jeshi? Jeshi huku? Wewe unajua Lugalo. Kumbe wao wana maramani yao kabla. Haleluya. Ardhi haitaki. Yaani ardhi bora ijing'ang'anishe kuwa ya jeshi ili wewe usiimiliki. Tumekubaliana leo hatuli, hatunywi, tunakomaa masaa 12 kumwambia Bwana tunataka upatanisho na ardhi.
Yes.
Kama wako wanaotajirika kwa ajili ya ardhi, na sisi tuwe humo.
Yes. Ndio. Ndio.
Wanapotajwa na sisi tuko ndani.
Ndio.
Hebu hiyo neema iwe kwako kwa jina la Yesu. Neema ya kumiliki viwanja iwe kwako kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ukajenge majumba ya kupangisha kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Ukalime na kufaidika katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ukienda kwenye madini huko ukachimbe upate kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wengine wako migodini miaka, wanamaliza unga. Wanamaliza unga. Kazi yao kusifia wenzao. Hapa kuna Masai mmoja anaitwa Laiza, pata almasi hivi kwa macho hivi tumeona. Then ulivyoona, haleluya, ulivyoona ikawaje? Hili shimo pembeni yangu hapa kuna mtu kapata kitu. Ndio maana unaona hii siachii hata miaka 6 siachii. Unautafuta wa saba, hakuna kitu. Do you know kuna watu wanaridhikaga na zile baraka za chakula. Yaani kwa sababu una survive, unaweza kupata kahela. Mungu nisikize, Mungu sio dhalimu. Yaani wewe hata upishanishe principle zake, Mungu hashindi kukupa hela ya msosi. Hii ya kula, kunywa maji, kubadilisha kanga na kitenge, kulipa kodi, hiyo Mungu hawezi kukunyima. Kwa sababu Mungu amesema angalieni ndege wa angani, hawalimi, hawavuni, lakini Bwana anawalisha. Wewe unalishwa kama kindege. Hebu muulize jirani yako, unalishwa kama mwana wa Mungu au kama ndege?
Nalishwa kama mwana wa Mungu au kama ndege?
Haleluya.
Amen.
Yaani badala ya Mungu aseme angalieni ndege wa angani, uwekwe jina lako pale. Hauvuni, haulimi, ila Bwana anakulisha. Ni unalishwa na Bwana. Ushaonaga ile unatembea tu, huna mpango, huna plani, huna dili. Unakuta pale mtu kaangusha 10,000, unaona jamani kuna mtu ananiona, unaikanyaga. Unakaa nusu saa katika kuzugazuga. Unacheka cheka, unawasemesha watu kwa sababu ukiinama ghafla watakuona sema ni ya kwangu. Kumbe mbingu zimesema wewe ni kama ndege. Chukua hiyo kale iishe, tufanye mpango wa kukutafutia tena kingine kesho. Haujawahi kukutana na situation unapita tu kwenye nyumba ya mtu kumsalimia unakuta ndio wanapakua. Unajiuliza si jamani, yani sisi ndio, unasikia kuna sisi ndio wakulima. Una shamba wapi? Shamba lako liko wapi? Sisi ndio wakulima, tumefika muda wa kula kama ndege. Wewe ni ndege wa angani, haulimi, hauvuni, Bwana Nakulisha. Mambo ya kusingizia ukulima. Unalima nini? Haleluya. Mkulima sio shughuli yake eti aende akaotee kwenye nyumba ya mtu chakula kiko tayari. Mkulima anacho chakula tayari, ashavuna, kipo kwenye ghala, akitaka anapika. Hebu sema nakataa kuwa ndege.
Nakataa kuwa ndege.
Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mimi ni mrithi wa ahadi.
Mimi ni mrithi wa ahadi. Na mwaka huu mambo makubwa yatakuwa juu yangu.
Na mwaka mambo makubwa Yatakuwa juu yangu.
Bwana atanibariki mpaka wachawi waandamane kwa jina la Yesu.
Bwana atanibariki mpaka wachawi kwa jina la Amen.
Halafu sema amen. Simama kwa miguu yako mshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya 5 ya mfungo huu ambao Bwana ametupa siku 14 za kufunga na kuomba. Weka mikono yako miwili juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru Kwa ajili ya siku ya leo.
Umeniwezesha tena kufunga kwa habari ya siku ya 5.
Umeniwezesha ya siku ya tano.
Nami nimeomba kwa habari ya ardhi, nimeomba kwa habari ya nchi, nimeomba kwa habari ya dunia,
Nami nimeomba kwa habari ya nimeomba kwa habari ya
Kwa habari ya dunia.
ili Bwana unipatanishe na dunia, ili Bwana unipatanishe na ardhi kwa jina la Yesu.
Ili Bwana unipatanishe na dunia. Ili Bwana unipatanishe na ardhi Kwa jina la Yesu.
Leo ninatangaza mapatano na ardhi hii, maana ninajua ardhi hii imeumbwa na Bwana, na mimi nimeumbwa na Bwana.
Leo ninatangaza mapatano na ardhi hii. Maana ninajua ardhi hii imeumbwa na Bwana, na mimi nimeumbwa na Bwana.
Kwa hiyo ardhi ni mali yangu, nami nitamiliki, nami nitatawala katika jina la Yesu.
Kwa hiyo ardhi ni mali yangu. Nami nitamiliki, nami nitatawala katika jina la Yesu.
Hebu omba, sema hiyo neema ya kumiliki na kutawala iwe juu yangu kwenye ardhi hii katika jina la Yesu. Nataka kuona mtu anafungua kinywa chake anaomba mbele za Bwana wakati huu. Pray somebody.
Katika jina la Yesu.